Huyu ndo akanishauri, akaniambia, mdogo wangu, naomba uje ujaribu na upande wa pili. Naona unapambana sana kwenye music, unapambana ukati tamaa. Kwa jinsi ninavyokuona mimi, naona uje ukija huko kwenye movie na kuona kabisa utaweza.
So, safari yako ya movie imeua safari yako ya muziki.
Safari ya muziki haijaua, iko pale pale. Ila na huku nimeamua kujiongeza ili nini? Asionipenda kuimba kwangu, aje kwenye movie yangu aangalie, aje kwenye Uvungu huko anichungulie, anafanya nini huyu? Hata nipenda asionipenda kwenye Uvungu, aje kwenye muziki yangu anisikilize.
Tutegemee baadaye, maana movie sasa hivi za YouTube zinalipa. Baada ya muda gani maybe tumuone AMBER Ruti akiigiza?
Inshallah, dua zenu ndio zinanifanya mimi niishi ndugu zangu. Mashallah. Inshallah, mnaniombea dua na nitafanikiwa.
Naitoa swali wewe.
Kwenye hiyo movie umeact kama nani?
Kwenye hii movie mimi nimeact kama mgeni ambaye anatoka mjini, lakini ni mwenyeji wa kijijini, ila ni mzao wa kijiji, ila sikai hapo. Mara nyingi sana niko naishi mjini. Yaani nimeweka maisha yangu halisi huko. Yaani kwenye Uvungu mtaona maisha yangu halisi, nimejiongelea, yaani nimejiongelea mwenyewe maisha yangu ambaye mengine nilikuwa sijayaonyesha kwa umma, lakini mule kwenye Uvungu mtaona maisha yangu halisi. Kuna siri zimejificha mtaziona.
Kwa kudokezea labda ni kile ambacho watu walikuwa hawakifahamu kuhusu wewe, wakienda kutazama movie watakiwa watafahamu.
Kuna maisha yangu ya ukweli walikuwa hayajui. Kuna uhalisia wangu mkubwa walikuwa hawautambui, lakini kwenye hii movie Uvungu wataenda kuutambua uhalisia wangu.
Swali wanaomuuliza. Ishi swali.
Wakati nafika hapa nimekutana na mume wako, lakini pia juzi kati naona kuna video inasambaa Instagram kuwa ulimfumania sehemu ukaanza kuzichapa pale ngumi na nini, ile ilikuwa
Wivu wa mahusiano. Mtu yoyote atakayesalitiwa hawezi kuvumilia. Wivu wa mahusiano unafanya watu wanakuwa vichaa. Mimi moja wapo siku nilikuwa kichaa.
Kweli ulimfumania?
Ni kweli nilimfumania.
Ila mara kadhaa umeonekana ukitembeza kichapo kwa mume. Yaani watu wa AMBER Ruti hivi akizingua tu ni mwendo wa kichapo. Labda watu wangetamani kujua ni kabila gani.
Mimi sina nguvu yoyote, lakini pale ninapoona tukio linakuja linanikabili najitetea.
Ulivunja vioo vya gari kama unakumbuka.
Nilivunja.
Alilipa mwenyewe au ulilipa?
Alilipa mwenyewe.
Ni kawaida yenu.
Kwa nini asaliti? Kwa nini wanaume mnakuwa wasaliti? Kwa nini msitulie na wake zenu?
Unafikiri kitu gani kikubwa hasa ambacho kina wewe kama mwanamke sasa, na tumeshuhudia matukio kadhaa mume akijaribu na watu wengine ambao tunawafahamu. Unafikiri kitu gani ambacho kwako kimemiss? Atoke nje na pale ambapo mnaweka mambo sawa, ni kitu gani ambacho anakuambia maybe kwa mimi sikipati kutoka kwako, ningetamani ukipata labda nisisaliti.
Jicho chongo lake linamfanya asaliti. Jicho chongo lake.
Yaani ungetoa tafsiri hiyo ni tamaa.
Ni hivyo, jicho chongo lake linafanya anisaliti mimi. Akipoonyeshwa hilo jicho chongo atakuwa mstaarabu.
Una experience ya ndoa kwa muda mrefu kama hivyo ambavyo umemfumania mume wako na mwanamke mwenzako Hamisa Mobetto naye anaingia kwenye ndoa, neno lolote la kumshauri kuelekea kwenye ndoa yake?
Namwambia Hamisa Mobetto, ulishakaa kwenye vikao vyetu. Alikuwepo kwenye kikao chetu cha wanawake cha mwaka 2025. Wanaume mwaka huu wenyewe wanajifanya wakesi watu, tukiwasaliti wanaenda kutuchukulia defender kutudhalilisha. Mimi nilikamatwa na defender kama mnakumbuka. Nilitoroka, akasaliti yeye, nikakimbia mimi, akaja akaniletea defender akaniambia nimeiba gari. Na akanikamata, tukio lilionekana. Mimi nikiona nimesalitiwa napambana pale pale. Kivumbi kieleweke. Kwa hiyo wewe Hamisa Mobetto na yeye namshauri. Kikao chetu kile kile tulichokikaa, wanaume akisaliti tukiwakuta ni kupigana. Tunaenda yani safari tunaenda China, wanawake wote makazi China kwenda kufanya nani mashwati ya ngumi.
Yaani ni mwendo wa hivi tu sasa. Sasa wanaume wote ni kichapo. Kama tunavyosaidiana majukumu ya kutafuta hela, tutasaidiana na majukumu ya kupigana. Sasa tukikuta umesaliti ni ngumi. Mpaka utulie. Jichochongo lako utaki, nenda zako na nini Mganzila katengeneza jichochongo lako. Umeshinda Mganzila, nenda Uturuki. Kalitibu jichochongo lako ili uweze kutulia.
Sema jicho chungu anamaanisha nini?
Ukitaeleweka tu mtajua, mnidii mbili ataelewa.
Okay, sawa. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza sababu anafahamu ndoa yako pengine na kuna kipindi ulikaa kimya, maybe kulikuwa kuna mjomba wetu ni mtoto nini
Mtoto. Tunaye mtoto.
Hilo somo kwenye mitandao, kwa sababu wabongo wanaweza wakasema kwa muda ambao mmekaa and then hatuoni matunda, hiyo ndio inakuwaje?
Hatutaki kumweka kwenye mitandao. Sisi tuna mtoto lakini hatutaki kumweka mitandao kwa sababu mama mwenyewe niko mitandao masaa 24, baba mwenyewe mitandao masaa 24. Leo anaona akizoea mitandaoni, leo ataingia mtandao atanikuta mimi kule nimepigana mashwati. Amkuta baba amesaliti huko, yuko na mwanamke mwingine anampiga busu. Huyo mtoto atajifunza nini? Atashindwa kusoma vizuri. Kwa hiyo aache mwanangu, mtoto wetu akae huko ajifiche, sisi wazazi tuendelee kupambana na maisha, tutafuta kumtafutia kula.
Watoto wanajifunza vitu kuanzia kwa wazazi wao, na vitu vingi wanavyoreact kwenye sehemu kwa huko mitaani ambapo wanakutana na wenzao, vingi huwa wanajifunza kutoka kwa wazazi wao, na wazazi ndio huwa ndio role models wao. Natamani mtoto wako arithi tabia zako labda.
Sitamani mwanangu mimi atakuwa rais. Yaani namuona kabisa mwanangu ana ndoto kuwa rais. Yaani sura yake na mwili wake jinsi alivyo ana mchembechembe kabisa wa urais. Namuona rais yule. Mwanangu baadaye atakuwa rais. Kwa hiyo sitamani kabisa aje alisi hata tabia za baba yake kidogo, sitamani. Sababu baba mwenyewe namjua Sambo. Mimi mama yake mwenyewe chenga. Sitamani. Yaani yule mtoto Mungu ametujalia, akashajua kwamba baba chenga, baba Sambovu, mama chenga. Mungu ametujalia mtoto mzuri ambaye mwenye akili imetulia. Kama alioto kutujalia sisi, kutujalia kutupa kiumbe kile.
Mitandao inatunza vitu sana. Ambapo tunaweza kuonyesha video hata ya mwaka huko nyuma na usishtuke labda kwa sababu ulishafanya. Mtoto wako unamzuia vipi in case akaja kukutana na video zozote ambazo zinakuhusu?
Nani atanionyesha hiyo video? Mtandao upo utanionyesha hiyo video.
Yaani
Atakutana nazo tu.
Kutana nazo.
unajua mtu akidhamiria ubaya huwa unafika.
Ambaye tupo na dada yetu. Kwa hiyo kwa wale wote ambao hawafahamu basi wafahamu hivyo, pindi watakapoona tu interview hii basi waende kule kuangalia YouTube, kwa subscribe account yetu ya Chendo OG, waendelee kutusupport. Kama ulikuwa unampenda Chendo anachokifanya huku sasa hivi umuoni, basi mfuate huku alipo. Na siku nyingine ni Chendo OG.
Haya ndio makazi yake ya kudumu. Maana mtu chako ndio nini? Chako ni kitu chako ambacho ni makazi yako, naweza nikasema kudumu. Chendo OG. Usisahau kulike na kusubscribe na kucomment na kushare. Chonde ndugu zangu, nipeni mimi ugali. Msinitupe mimi, mimi nina njaa ndugu yenu. Japo chizi wengine wananiona mimi chizi, lakini mimi natafuta ugali. Kwa hiyo mnisupport ndugu zangu. Chizi anamfaa ndugu yake. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu jamani, naomba mnisupport. Movie hamtajutia hiyo. Uhalisia wangu wote utaiona kwenye movie ya Uvungu. Nimeuonyesha uhalisia wangu. Maisha yangu halisi hapo.